Naomba nianze na hoja ya kwanza iliyoelezwa hapa na Mheshimiwa Bukwimba, hoja ya kituo cha mfano kule Lwamgasa kitaanza kufanya kazi lini? Kwanza naomba nieleze tu Mheshimiwa Spika kwamba Mheshimiwa Bukwimba katika wabunge wanaofuatilia masuala ya madini hapa bungeni pamoja na ofisini wizarani, yeye amekuwa mstari wa mbele sana. Maafisa wangu pale wizarani, kuna eneo fulani linaitwa Buckreef, kuna eneo fulani linaitwa Buziba. Mheshimiwa Bukwimba akija, wataanza kutaniana maafisa kwamba yule mama wa Buckreef amekuja. Na kwa kufanya hivyo, lile eneo la Buckreef tayari kuna wachimbaji wadogo kwa mkono wa Mheshimiwa Bukwimba, yeye mwenyewe amekuwa akisukuma kwa nguvu zote. Naomba nikupongeze sana Mheshimiwa Bukwimba, na nadhani kwa sauti hii wananchi wa Busanda wananisikia. Mama huyu amefanya kazi kubwa, na kwa kweli kama kuna zawadi wanaweza kumpatia, wampatie kwa kazi aliyoifanya na kupongeza sana. Habari ya umeme, Wizara ya Nishati tunaishukuru sana. Sisi tunapokea maombi Mheshimiwa Spika ya wachimbaji ambao wanahitaji maeneo, wenye maeneo wanahitaji kupatiwa umeme. Nikiri Wizara ya Nishati imekuwa nyepesi sana kuwahudumia wachimbaji wadogo. Tulipeleka maeneo 27 ambayo yaliletwa kupitia wabunge, tukayapeleka kwa Mheshimiwa Kalemani na naibu wake Mheshimiwa Subira Mgalu. Naomba kuripoti kwenye bunge lako kwamba maeneo yote ambayo tuliyaombea yapatiwe umeme, Mheshimiwa Kalemani kazi hiyo alishaifanya, yameshapewa umeme yote. Kama yapo maeneo mengine ambayo yanahitaji kupatiwa umeme, tunaomba wayalete. Kama wanaweza kuyapeleka wao moja kwa moja, sisi hatuna tatizo. Lakini nataka niwahakikishie kwamba serikali kupitia Wizara ya Nishati imekuwa ikifanya hiyo kazi kwa spidi kubwa sana. Jambo jingine alilozungumza hapa Mheshimiwa Msukuma ni STAMICO ianze kununua dhahabu. Naomba nitoe taarifa kwamba STAMICO tayari imeomba leseni 2 za kununua dhahabu hapa nchini, na tunataka STAMICO aingie sasa kwenye biashara. Kama mnavyofahamu waheshimiwa wabunge, shirika letu la STAMICO lilikuwa na matatizo makubwa. Matatizo hayo yalikuwa matatizo ya kimuundo na matatizo ya kiusimamizi. Wizara tumerekebisha hizo kasoro. Kama mmeangalia kwenye taarifa yetu, tulikuwa na shirika ambalo muda wote lilikuwa linatengeneza hasara. Tumechora huo mstari, sasa hivi hatutengenezi hasara. Mmeona wenyewe tumezalisha fedha zaidi ya bilioni 30. Tumelipa mrabaha zaidi ya bilioni 2. Hatujachukua hata shilingi moja kutoka hazina kwa sababu tunajua fedha ni kidogo, zinahitajika maeneo mengine. Swali tunalojiuliza, kama mchimbaji mdogo ambaye hajasoma hata degree hana, akipewa leseni moja anazalisha dhahabu na analipa kodi, hivi iweje STAMICO, shirika lenye madigrii mengi ambalo lina maeneo mengi yenye dhahabu nyingi, lenyewe eti tena lipewe fedha na serikali kwa ajili ya kujiendesha? Tukasema hapana, ninyi mgeuze hizo asset mlizonazo ziwe mtaji, huo mtaji muubadilishe, muwekeze, mkisha kuwekeza mlipe kodi kwa serikali. Na leo ninavyozungumza, Mheshimiwa Spika, hakuna hasara inayotengenezwa na shirika la STAMICO. Ni bahati mbaya kuna maelekezo mengine ambayo tunazungumza hata kwenye kamati tunayasahau. Imezungumzwa hoja hapa ya kurekebisha muundo wa shirika. Tulisharekebisha saa nyingi, na msemaji wa kambi ya upinzani kwenye eneo hili ni mjumbe wa kamati, anajua muundo tulishaurekebisha na tuliuleta kwenye kamati, na yeye akiwemo aliona mabadiliko tuliyoyafanya. Tumepunguza idadi ya kurugenzi tulizokuwa nazo, zimebaki kuwa chache kwa nia ya kupunguza gharama za uendeshaji. Tumepunguza gharama za uendeshaji, leo tunaona faida. STAMIGOLD ilikuwa inatengeneza madeni kila mwezi. Leo STAMIGOLD haitengenezi deni hata moja, inalipa madeni tuliyoyarithi. Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Spika, shirika la STAMICO kwa sasa lina hali nzuri sana. Mwaka jana tulitoa mchango kwa serikali kwa mara ya kwanza toka limeanzishwa mwaka 75, na mwaka huu kama nilivyoeleza kwenye taarifa yangu tunapeleka tena mchango wa bilioni 1 na milioni 100 kuonyesha tu kwamba hili shirika sasa limepiga hatua kubwa sana. Mheshimiwa Msukuma namshukuru sana kwa mchango wake. Ameeleza vizuri kwamba sasa hivi dhahabu kule wanunuzi hakuna. Na hii scenario Mheshimiwa Spika iko hivi. Baada ya corona kutokea, bei ya dhahabu duniani imepanda, lakini wanunuzi wa ndani fedha waliokuwa nayo imekwisha, kwa sababu wanunuzi tulionao wananunua, wanakwenda kuuza nje, wanapata fedha, wanakuja kununua tena. Sasa katika wizara hamwezi kukaa hapo mkalalamika mkasema corona corona, lazima muangalie kuunlock, muunlock wapi ili mzunguko uweze kuendelea kuwepo. Hatua ya kwanza tuliyoifanya, masharti ya leseni ya dealership yamewekwa kwa kanda.
Tumeondoa sharti hilo. Mfanyabiashara yoyote mwenye fedha aje aende akanunue mahali popote na kwa kutumia nafasi niliyopewa hapa Mheshimiwa Spika, naomba nitoe tangazo kwa wanunuzi wote wa madini nchini. Ule utaratibu wa kununua kwa kanda tunauvuka. Mfanyabiashara yoyote aende kwenye soko lolote mahali popote na fedha yake anunue dhahabu, ataruhusiwa na kupewa pamiti zote zinazohitajika bila kujali mpaka wake. La pili, hapa tumeshazungumza na mabenki na mabenki wamekubali kuweza kuungana na wanunuzi wa madini. Mnunuzi atapewa fedha na benki, atachukua fedha dhahabu yake, atapeleka mahali ambako benki watakubaliana. Benki itabaki na certificate ya kuonyesha hii ni dhahabu kiasi gani, yenye purity kiasi gani, yenye thamani kiasi gani, imelipiwa mrabaha. Na baadaye siku tukipata fursa, balaa hili likapita, watu waka export, mtu yule anapewa dhahabu yake, ana export, fedha ya benki anarudisha na yeye anakwenda. Majadiliano haya Mheshimiwa Spika, wanunuzi wenyewe tumeshazungumza nayo, tumeshachukua hatua hizo. Tunaomba tupewe nafasi Mheshimiwa Spika, hili jambo tuende nalo taratibu, kwa sababu hili jambo pia lina involve riski mbalimbali. Mabenki yamekuja na maandiko, wanaeleza riski ambazo zipo na sisi tunaelewa, kwa sababu huko nyuma historia pia iliwahi kutokea. Watu waliwahi kununua dhahabu, baada ya muda unakwenda kuangalia dhahabu unakuta ni kakumba, hakuna dhahabu. Mabenki hayo lazima yajiridhishe na yenyewe fedha hizi ni za shareholders, zisipotee. Kwa hiyo tunalifanyia kazi hilo jambo. Na la tatu, Mheshimiwa Spika, utaratibu wa mtu kupewa leseni ya dila ungeweza kuchukua muda mrefu, kwa sababu moja, lazima awe na bank statement ya kiasi fulani cha fedha. Mbili, lazima awe na ofisi iliyokaguliwa, tumeiona ofisi yake hii hapa. Tatu, lazima awe na mashine za kukata madini. Kama ni dealership license lazima awe na mashine 30. Masharti hayo tunayalegeza kwa sababu ya hali halisi tulionayo. Mtu yeyote mwenye mtaji anayetaka kununua madini aende akanunue, ili mradi atalipa mrabaha, na pale atakapotunza serikali itakuwa inajua ametunza wapi. Siku tukiunlock mipaka hii baada ya janga hili kuisha, basi kutakuwa na smooth transition ya watu kusafirisha madini. Naomba nikuhakikishie Mheshimiwa Spika, tunalichukua kwa uzito wake. Tunaelewa wachimbaji wetu wanakutana hali ngumu. Wametokea watu madalali huko wanapunguza bei ya dhahabu kwa nguvu, wanawalazimisha wachimbaji. Na bahati mbaya sana wachimbaji wetu maskini wanahitaji fedha, wengine ni subsistence. Anahitaji achimbe leo apate shilingi 100,000 akale yeye na mtoto wake. Ukimwambia subiri, tunasubiri michakato, uvumilivu huo hawana. Fedha yoyote itakayokuja mbele yake anachukua. Mtu wa kumbana hapa Mheshimiwa Spika ni huyo anayenunua, asiwaibie wengine kwa kigezo cha corona. Kwa sababu kwa kweli hata ile margin ya kushindana tulikuwa tunapunguza 10%, tumeshusha mpaka 12%. Margin ya kushindana kwa wafanyabiashara iwe kubwa zaidi, ili watu waweze kuvutika kuanza kununua. Na mimi nina watu wamenipigia simu wanalalamika, hatuna fedha Mheshimiwa Spika. Nimezungumza na wafanyabiashara wengine ambao hawamo kwenye sekta ya madini, wana viwanda, wana biashara nyingine, kuwashawishi waweze kupeleka pesa wakanunue, na wengine wamepeleka Chunya. Mfanyabiashara mmoja alipeleka na namshukuru sana, siwezi kumtaja hapa, dola milioni 2 zimezunguka pale Chunya, zime offset ile frustration iliyokuwepo. Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Spika, tunalichukua kwa uzito wake. Nia yetu, nguvu wanayoitumia wachimbaji wadogo hapa nchini isipotee bure, kwa sababu ikipotea bure kwa kipindi hiki wao watakuwa wamepata hasara zaidi. Mheshimiwa Spika, limezungumzwa swala jingine hapa na Mheshimiwa Heche, swala la fidia. Naomba tu nieleze Mheshimiwa Spika, swala hili la fidia lina historia ndefu. Ukilizungumza swala la fidia ukaishia kusema fidia bila kuzungumza historia yake, mtu yeyote anayesikiliza anaweza kuamini serikali haichukui hatua. Jambo hili Mheshimiwa Spika lina historia. Historia yenyewe ni kwamba huko nyuma tulikotoka, watu walikwenda kufanya biashara kwenye fidia. Unakuta eneo la square mita 100 lina miche ya migomba 1000. Haiwezekani, hesabu ya kawaida haikubali. Baadaye Akeshi ameondoka, alivyoondoka tulikuwa tumefika mahali fulani, amekuja Barrick. Barrick kwa sababu serikali tumo ndani, tumelisukuma kwa spidi kubwa, na signature ya kwanza ya Barrick na serikali imefanyika mwezi wa kwanza. Nina barua hapa Mheshimiwa Spika, barua ambayo Barrick wameniletea wakionyesha commitment ya kulipa, na nataka niwahakikishe tumeshamaliza na Chief Varwa, na nichukue nafasi hii nimshukuru sana waziri wa ardhi pamoja na Chief Varwa. Tumepeleka timu wakati wote kwenda kule kuhakikisha kwamba wananchi wa Tarime wanalipa fidia yao, na hili hatufanyi siasa.
Na Mheshimiwa Heche, nataka nikuhakikishie kwamba wananchi watalipwa, wananchi watalipwa wanaostahili, sio waliotegesha. Waliotegesha tulikuwa mimi na wewe, tukawaambia hakuna mtu atalipwa shilingi moja chini ya uongozi wetu, na wewe tunakubaliana. Lakini haya mambo mkianza kuingiza, kuna siasa, kuna mna frustrate wananchi unnecessarily. Taratibu zipo, lazima tuzifuate, na tukisha kuzifuata wananchi watapata haki yao. Nataka niwahakikishie mgodi ule serikali na hisa, hakuna Mtanzania hata mmoja atadhulumiwa shilingi moja, awe hai au amekufa, mandhari familia yake ipo, haki yake ataipata. Na mimi nataka, sitaki nikueleze lini, lakini nataka nikwambie kabla bunge hili halijaisha, fidia hizi zitakuwa zimeanza kulipwa. La pili, Mheshimiwa Spika, tuliweke sawa. Mdogo wangu Heche amezungumza hapa na mimi nimefurahi. Mheshimiwa Heche amezungumza hotuba aliyoisema msemaji wa kambi ya upinzani, alijua ina warakini, hakuisoma yeye, akampa mtu mwingine, na alijua kwa sababu mambo mengi anayajua. Amezungumza hapa kwamba Wizara ya Madini inaongozwa kwa sheria mbili. Si kweli. Literally, mimi sio mwanasheria. Tuna sheria moja ya madini ya mwaka 2010 yenye marekebisho ya mwaka 2017 tuliyoyafanya hapa. Tulirekebisha baadhi ya vipengele, hiyo haiqualify kuifanya marekebisho hayo kuwa sheria kamili. Ndio maana tunailifaa kama sheria ya madini ya mwaka 2010. Sasa marekebisho tuliyokuja kuyafanya kwenye sheria ile, unapokuwa unatekeleza utakutana na ugumu mahali fulani. Sisi ni binadamu, tunatengeneza sheria kwa ajili yetu, sio sisi kwa ajili ya sheria. Tukiona kuna shida tunarekebisha. Hizi sheria sio msaafu. Wakati wa kutekeleza ukigundua hapa kuna shida, unarudi kuwaomba waliotunga sheria, turekebishe hapa, biashara iende. Ndio maana unaona kuna sheria mbalimbali zinapitishwa hapa kurekebishwa. Sio dhambi, sio dhambi, ni actually ndio uungwana wenyewe. Usikomae na jambo ambalo practically haliwezekani. Uungwana ni kugundua kwamba hili jambo hatuliwezi, turudi kwa waliotengeneza sheria, tuwaombe. Na hiyo ndio spirit ya Mheshimiwa Rais wetu. Anakuambia kabisa kama mmeona haliwezekani, pelekeni kwa bunge lirekebishwe, na tumefanya marekebisho. Leo umesikia hapa VAT, tulifanya marekebisho hapa, tukaondoa VAT, tukaondoa withholding tax. Kwenye chumvi tuliondoa kodi zaidi ya 13. Tuliziondoa kwa sheria hapa hapa, zilikuwepo. Leo waziri wa fedha amekwambia hapa kwenye finance bill inayokuja, na hayo tuta take on board. Sasa tusichukue muda mrefu kulaumiana, tunawachanganya wachimbaji. Uchimbaji ni capital intensive, labor intensive and time intensive. Ukivizungumza hapa tu kwa sababu umeamua kuzungumza, kwa kweli unawavunja moyo wachimbaji. Mdogo wangu Heche, hebu twende tuwahudumie wachimbaji wadogo. Na mimi namshukuru sana Mheshimiwa Mbowe kwa kuteua kuwa msemaji wa upinzani kwenye wizara hii. Imani yangu utawatendea haki wa Tanzania kwa kuwaeleza ukweli kwenye sekta ya madini. Yako mambo mengi tunahitaji kuyafanya, namba zizungumze. Mimi nataka nisimame hapa Mheshimiwa Spika, tuzungumze namba. Tulikuwa wapi? Tuko wapi? Tumefika wapi? Tulikuwa kwenye eneo ambapo wachimbaji walikuwa wanafukuzwa kama manamba kwenye nchi yao, wanapigwa mabomu, wanaondolewa ili mgeni aje achimbe. Tumehama kwenye hiyo line, leo wachimbaji wanapewa maeneo zaidi ya leseni 500 na kitu tumewapatia wachimbaji wadogo. Tumetoka kwenye ukusanyaji wa mapato kwa mwaka mzima Mererani milioni 166, leo tunakusanya bilioni 2.9. Mkoa wa Geita mmoja tuliokuwa tunafanya biashara ya dhahabu ya milioni 20 kwa mwaka mzima, leo tunafanya biashara ya bilioni 239. Tumetoka kwenye kukusanya kwa mwaka mzima kilo zisizofika 500 mwaka mzima za dhahabu, leo tunakusanya kilo tani 3 kwa mwaka mzima. Sasa namba hizi zikizungumza, dhambi iko wapi? Kwa nini tuanze kulaumiana? Naomba nikuhakikishie Mheshimiwa Spika, maelezo mazuri ameyaeleza Mheshimiwa Naibu Waziri kwa habari ya rashi. Mtu yeyote ambaye amekulia kwenye uchimbaji mdogo, wachimbaji wadogo toka miaka ya nyuma, wakati wa chonjo, AG anajua vizuri, wachimbaji walikuwa na mfumo wao wa kusimamiana, na sisi tumekwenda na spirit ile ile ya kuambia wachimbaji wadogo, regulate yourself or perish. Ukitaka kuimpose laws kwa wachimbaji wadogo utachukua muda mwingi wa kukamatana na watu. Jambo hilo hatulitaki Wizara ya Madini. Wana vyama vyao vya uchimbaji mdogo tumevitambua, na wao wenyewe wanapokwenda kuunda uongozi kwenye rashi, Mheshimiwa Spika, sisi kazi yetu ni kuwasaidia kuunda huo umoja. Wizara haiundi msimamizi wa rashi, na Mheshimiwa Maige ni shahidi, amezungumza hapa. Leo tunagombana kwa sababu ya mgawanyo wa asilimia, hatugombani kwa sababu ya watu kuibiwa.
Hiyo hatua zamani ilikuwepo, watu wanaibiwa, wanachimba, wanaibiwa. Leo tunagombana, msimamizi anapata asilimia nyingi, lakini twende kwa msimamizi, hiyo asilimia 15 ya mawe anayoyapata anafanyia nini? Msimamizi huyo wakati akipata hizo fedha ndo anawajibika kuweka miundombinu ya vyoo kwenye machimbo pale. Msimamizi huyo akitokea mtu amefariki, yeye ndo anawajibika kumtibisha mtu huyo. Msimamizi leo kwenye corona, nenda ukaangalie, tumetengeneza kila rashi kwenye entry moja. Anayesimamia utaratibu wa kusanitize wachimbaji na kuregulate ni huyo mwenye asilimia 15. Na huyo, Mheshimiwa Spika, kama alivyosema Mheshimiwa Naibu Waziri, hateuliwi na Wizara ya Madini, anateuliwa na wachimbaji wenyewe kwa usimamizi wa kamati iliyoundwa, na kamati hiyo ameieleza Mheshimiwa Naibu Waziri. Mtu wa kwanza aliyemo mle ni afisa madini, mtu wa pili aliyemo mle ni DSO, mtu wa tatu aliyemo mle ni OCD, mtu wa nne aliyemo mle ni mkurugenzi, mtu wa tano aliyemo mle ni mwakilishi wa REMA. Hawa wanateua watu wa kusimamia rashi. Mheshimiwa Spika, kama kuna matatizo tujadiliane, tusianze kurushiana lawama. At least tunazungumza kwa sababu jambo jema limetokea. La tatu, Mheshimiwa Spika, imezungumzwa kwamba pale Bulyanhulu hapakuwa na watu waliokuwa wamelipwa fidia. With due respect, mimi nilikuwa naibu waziri, waziri wangu Angela Kairuki yuko mbele yangu hapa, aliitisha kikao, Mheshimiwa Maige akaja na madiwani wake na uongozi wote. Tulikuwa na watu wanaodai fidia, wakaambiwa produce evidence, nini wanachodai. Watu wawili ndo waliotokea kina Mzee Mayunga, wakasema hawa ndo wanadai. Tukamwambia Acacia, lipa hawa watu fidia. Acacia akaleta kiburi kwa historia yake, eneo lake lilipovamiwa tukamwambia wewe una nguvu, kawaondoe mwenyewe, akashindwa. Ndio maana ile rashi kutokea. Sasa rashi kisha kutokea, watu wanapata mkate wao, unapeleka utaratibu watu wasiuane. Na baada ya Barrick kuja,
Malizia Mheshimiwa Waziri, malizia dakika moja.
Mheshimiwa Spika, baada ya Barrick kuja tumeweka utaratibu mzuri na hilo eneo lote lote limerudi kwa mwenyewe, kwa sababu ile ni mali ya serikali pamoja na Barrick. Mheshimiwa Spika, ninaweza nikachukua muda mrefu kuzungumza mambo ya madini, lakini naomba nikuchukue nafasi hii nikushukuru sana wewe, niwashukuru sana waheshimiwa wabunge wa Chama cha Mapinduzi kwa michango yao, niwashukuru na watani zetu wa upinzani kwa michango yao. Ninaamini nia yetu ni moja, ni kujenga sekta ya madini ili sekta hii iweze kukua. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, naomba kutoa hoja.
Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers.